Okay, kuna kakundi ka hizi media mpya za kisasa ambazo natamani nizieleze separate, ingawa bado inaweza ikaingia kwenye makundi ya special media kwa sababu ina special ingredients, ina special component, afu ina perform special function. Kwa hiyo hiki kikundi cha media tunakiita chromogenic culture media. The advancement ya technology, teknolojia jinsi ilivyokuwa inakuwa, tukagundua vitu tunaviita chromogenic culture media. Hizi ni media ambazo organism tunasoma kwa rangi. Inakuwaje? Chromogenic culture media are the media made up of chromogens. Hizi ni media ambazo zimetengenezwa na vitu vinaitwa chromogens. Sasa chromogens ni nini? Chromogens are the molecules. The molecules designed to mimic metabolic substrate. Kwa ni zile vimolecule fulani hivi ambavyo unakuta tu hauwezi ukaona character yake ya rangi mpaka ziwe cleaved, ziwe broken down, ambazo mwanzo zinakuwa colorless, hazina rangi yoyote mpaka ziwe cleaved, ziwe broken down na target enzyme. Kwa hiyo hizi target enzyme zinatoka kwa organism. Kwa organism mwenye ile target, mwenye ile enzyme akutana na hii compound akai broke down, akai cleave, basi ile compound ina emit color. Kwa hiyo they remain colorless hizi compound ambazo inaitwa chromogens until they are cleaved by the target enzymes. Basi zikishakuwa cleaved, once cleaved, the molecules become insoluble, both insoluble and colored. Kwa hiyo zinakuwa zina express rangi. Kwa hiyo hizi rangi zinakuwa rangi tofauti tofauti kutokana na aina ya enzyme iliyotumika na target compound ambayo imekuwa targeted na ile enzyme. Kwa hiyo itakuwa na expression ya colony ambayo utaziona colony kwa rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kudesign selective media, kwa hiyo kuna selective powder ambayo media ambayo powder ambayo ina select baadhi ya organism tu waweze kuota na kuinhibit wengine, tukapata ka selective media ambako bado ni kama ka indicator media, bado ni ka differential media kwa sababu kana differentiate kwa kundi fulani ya organism kwa kutumia rangi. Kwa hiyo haka ka media tunaita chromogenic culture media. Kwa hiyo tuna varieties sasa hivi, tuna makundi mengi, tuna mifano mingi ya chromogenic media kutokana na uhitaji na jinsi tunavyofanya. Kwa baadhi ya mifano ambayo tunaitumia ya chromogenic media ni kama vile mifano kama vile ni Chrome Agar Orientation ambayo tunatumia kwa ajili ya urine pathogens. Kwa hiyo inaweza ka differentiate color ya Klebsiella pneumoniae, color ya Escherichia coli, color ya Staphylococcus aureus, color ya Staphylococcus saprophyticus, color ya kina Candida watakavyoonekana, kina Candida albicans na wengine. Kwa hiyo inatofautisha organism kwa kutumia rangi. Kwa hiyo unakuwa na guide, unakuwa na kit kama vile atlas ambayo itakuwa inakuguide kwamba ikiwa rangi hii colony maana yake ni organism gani. Na hiyo inaitwa Chrome Agar Orientation. Lakini kuna chromogenic MRSA agar. Hii ni kwa ajili ya methicillin resistant Staphylococcus aureus. Kwa hiyo wale organism ambao Staphylococcus aureus ambao wana resist group la dawa inaitwa penicillin, especially group ile generation ya mwisho namba 4 ambayo inaitwa ni methicillin. Methicillin. Kwa hiyo anaye resist yule Staphylococcus aureus ataonekana rangi inaitwa mauve color. Ni kama mchanganyiko wa rangi ya pinki na purple ambayo inakuwa intermediate. Kwa hiyo ile ndio expression itakavyoonekana mule. Kuna media ambayo inaitwa chromogenic VRE. Hii ni kwa ajili ya vancomycin resistant Enterococcus. Kwa hiyo wale Enterococcus wote ambao watakuwa wana resist vancomycin, basi watakuwa differentiated kwa color hizo ambazo wao VRE watapia kama rangi ya pinki, na nyingine chromogenic, kuna chromogenic E. coli. Okay, sasa saa nyingine kuna muda fulani tunaweza tukihitaji organism kuanzia kwenye sampuli tuweze kuwa select kutoka kule moja kwa moja, colony zote tutakazozipata ziwe za aina ile kwa sababu za kitafiti au research mbalimbali ambazo tunaweza tukazifanya. Kwa mfano, tunaweza tukawa tuna screen for kundi la bakteria ambao wanabeba enzyme fulani hivi ambayo inazuia dawa nyingi zifanye kazi. Hiyo kundi la organism wanaitwa wanabeba enzyme inaitwa ESBL let's say, ambayo ni extended spectrum beta lactamases. Hii ni enzyme ambayo ina hydrolyze baadhi ya dawa kama zile third generations ya group la antibiotics ambayo tunaita cephalosporin kama vile cefotaxime, ceftazidime, cefpodoxime, ceftaroline, wale ambao wanakuja kule kwenye ile third generations ya zile group la antibiotic ambayo inaitwa cephalosporin. Sasa wale organism unaweza ukawa sasa ukaisolate kutoka kwenye sample, let's say stool, ukampata Escherichia coli hapa. Huyu hapa moja ni ESBL. Huyu hapa mwingine ni nani ESBL. Huyu ni ESBL, huyu nani ESBL. Unaweza kushindwa kuwatofautisha hao kwa sababu kwenye character jinsi wanavyoonekana kwenye culture media wote wataonekana sawa. So sometime unaweza kuleta uhitajio kwamba tukahitaji kuwatoa kuanzia kwenye sampuli tuweze kuwapata organism wetu ambao tunawatarget, kama ni organism ambao ni kwa ajili ya ESBL ni ESBL, ili tuweze kuwa screen kutoka kule. Kwa hiyo kuna media ambazo zinatumika kwa ajili ya primary isolation of selected organism kutoka kwenye sample, hizo tunaziita ni screening media. Kwa mifano screening media tunaweza tukazitengeneza hapa kwenye benchi kama vile ninavyo nikachukua MacConkey. Nikachukua MacConkey yake nikaitengeneza, lakini wakati wa kuprepare nikaisupplement na cefotaxime au ceftazidime Kwa hiyo organism yote atakayeota humu ndani kwanza atakuwa ni gram negative rod, lakini atakuwa resistant to cefotaxime au ceftazidime. Itategemea na nimeweka combination, nimeweka antibiotic aina gani. Kwa hiyo nikiweka ile dawa mule, organism anaota moja kwa moja ni yule ambaye ana resist ile dawa. Kwa hiyo kama nina screen na wataka organism hao kama wale wanao produce hiyo enzyme inaitwa ESBL. Kwa hiyo nitakuwa ni media yangu nimewapata actual organism wale ambao na wa aim. Kwa hiyo nikipick colony yoyote kwa ajili ya further analysis kama further confirmation test zile za double disc synergy au E test au combined disc method. Kwa hiyo nitafanya kutokana na guide ambayo imeshatoka kwenye colony, ikiwa na wakana colony zote ni ESBL, ni suspect of ESBL producer, tofauti na kuingia msituni kwa kuchukua MacConkey tu ambao haina supplement hizo. Lakini pia naweza nikachukua media labda ya blood agar. Blood agar nikai supplement na antibiotic nyingi kama alivyofanya Thayer Martin. Kwa hiyo nikachukua supplement, nikaweka vancomycin, nikaweka amphotericin B, nikaweka clindamycin, nikaweka ceftazidime. Media yangu mimi nikaita VACC. VACC maana yake V ni vancomycin, A ni amphotericin B, alafu C ni clindamycin, alafu C ya pili ni ceftazidime. Kwa hiyo nikai supplement hivyo kwa ajili ya kuscreen kwa kina VRE, lakini kama kuna gram negative rod ataota mule atakuwa ni suspect wa ESBL producer au extended spectrum beta lactamase. Kwa hiyo na media yangu ile ni blood agar, lakini nime supplement kwa namna ile. Kwa hiyo blood agar nikai supplement na gentamicin kwa ajili ya naweza nikai supplement na gentamicin kwa ajili ya kuscreen for Streptococcus pneumoniae. Kwa hiyo najua gentamicin haifanyi kitu kwa Streptococcus pneumoniae. Kwa hiyo nikiweka kwenye culture media ile gentamicin itasaidia kuzuia wale bakteria wengine, organism wengine, bakteria wengine ambao wako susceptible kwa ile gentamicin wasiote, alafu itaruhusu Streptococcus nitaweza kuona vizuri. Kwa sababu ya zile colony kuwa tiny, basi naweza nikachukua media yangu nikaisupplement kwa kutumia dimension maalum. Sasa hiyo ilikuwa ni part ya kile ya classification of culture ya culture media ambayo tumepata hayo makundi matatu ambayo tumeweza kuya break along the way mpaka tukapata aina hizo za media. Kwa regardless kwamba media yetu tutakuwa tunaitumia iko ya namna gani, lakini ujue ita fall kwenye hizo category. Inaweza ikajirudia media ambayo ni solid ikaja ikawa differential ikaja ikawa hiyo, lakini mwisho wa siku ni kwamba tunatumia kigezo gani kwenye kucategorize. Kile kigezo ndio kitu ambacho kina matter. Kwa hiyo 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 solid media inaweza ikawa aerobic, hiyo hiyo liquid media inaweza ikawa aerobic au anaerobic. Kwa hiyo zinaweza zika overlap in that way, itategemea na kigezo ambacho tumetumia kuiclassify hiyo media.